Plastiki. Wauzaji wa maziwa hayo wanaotumia mitungi ya plastiki wanasema inawapunguzia kazi nzito na gharama ya kutayarisha maziwa hayo. Lakini wale ambao bado wanatumia vibuyu vya kitamaduni wanashikilia kuwa ladha ya maziwa ambayo yametayarishwa kwa kutumia vibuyu vya plastiki hayana ladha, na wanaotumia mitungi hiyo wana nia ya kupata faida ya haraka na wala sio ladha na ubora wake. Elvis Kosgei ana tathmini zaidi.
Tunakumbana na David Sudi katika eneo lake anapouza maziwa yaliyoganda. Anatuchukua hatua kwa hatua ya utengenezaji na baadaye kuyatia ndani ya vibuyu vya plastiki. Sudi anasema kwamba kutokana na hitaji la wateja wake wanaotaka mursik kwa vibuyu vya plastiki, wao hawana budi kufanya hivyo ila kutosheleza mahitaji yao tena kwa bei nafuu.
Maziwa mala ya kisasa sio kama ya zamani, kwa sababu hawatumii bado ile kibuyu ya zamani sotet, vile watu wengi wanajua. Sasa saizi watu waende tafute mavitu kwa msituni ile kama itet ama nini ama sociat ya kukonini hiyo kutengenezea maziwa mala. Siku hizi wanatengeneza direct kupitia container. Wana boil tu maziwa yako ikuwe tayari, ikishakuwa ready iive ichemuke mzuri, ikishachemka ikuwe ready, wanaweka container.
Gharama inayotokana na kununua vibuyu vya kiasili pamoja na taratibu za kutengeneza maziwa hayo kwao ni kazi isiyokuwa na tija wala faida.
The next hiyo karibu miaka 5 au mwaka ujao hiyo ingine, sotet bado haitakuwa, kwa sababu wenye walikuwa wanatoa mafundisho kuhusu mambo na sotet saa hizi wote hawako tena.
Maziwa ya kitambo hii ni haraka kushinda hiyo ingine.
Hata hivyo, wateja wao ambao wengi ni vijana hawajali wala kubali taratibu na vibuyu vinavyotumika.
Inaenda haraka. Maziwa mala hii ya kisasa inaenda haraka sana.
Ile maziwa ya kitambo nimeishi nikijua ya kisasa, na hii ndio nimeishi nikinywa hadi wa leo.
Ila katika eneo la Flax, kaunti ya Uasin Gishu, tunakumbana na Alice Kemboi anayetumia vibuyu asilia, mkaa pamoja na mimea mahususi kutayarisha mursik. Yeye hutumia mbinu za kitamaduni kutengeneza kinywaji hiki ili kuhakikisha kuwa ladha asili ya mursik inasalia. Kemboi ambaye alituchukua hatua kwa hatua anasema changamoto za hii leo ni wafanyabiashara wanaotumia njia za mkato.
Soft hiyo maka yake. Na hiyo maka yake si miti yoyote inatengenezwa. Miti yake inaitwa sisitiet ama kipchochoniet. Hiyo inakuanga ni kama dawa. Hiyo vitu nyeusi nyeusi ni kama dawa, ukikunywa inasaidia hata tumbo yako ni kama dawa. Sababu mizizi yake ni dawa. Hata miti yake inakuwa dawa. Sababu hiyo ukikunywa haina affect hata kidogo. Na uongezi mala kuweka ingine ikuwe mala. Unauza mala yako general mala. Hii bila kuongeza kitu hata kidogo. Inakuja mala mzuri sana. Ila itest kitu na test sote peke yake.
Kwake wengi hukosa kufuata hatua muhimu, wakati mwingine kuwasababishia madhara ya kiafya wanywaji.
Inaharibu maziwa, ndio 5 liter ukiweka mursik, hata ukiosha hapa jua itoki, si imeharibikia ndani. Inaharibikia ndani. Lakini sote ni mzuri sababu imeenda vizuri. Kuosha unaosha na kwa smart. Lakini kibuyu haifanyi vizuri sababu huwezi toa. Kwanza mali ikishika jua haitoki. Haitoki kabisa. Hasa ina affect watu hiyo vitu sababu inakaa mpaka inakuwa unaona imekuwa yellow ndani. Lakini si mzuri.
Wanasema kisichobadilika duniani ni mabadiliko yenyewe, ila wenye nadharia na falsafa tofauti hushikilia kwamba lake mtu alimtapishi bali humchefusha. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Uasin Gishu.
Wanasema mwacha mila ni mtumwa. Kuna sababu kuu kwa nini basi mursik huo ukatengenezwa kwenye vibuyu maalum na wala sio vibuyu vya kisiasa. Kwa sasa mtazamaji, tuelekee hadi